Niko hapa kwa niaba ya kampuni yangu ya Covenant Edible Oil, wazalishaji wa mafuta ya kupikia yanayoitwa Kyela Cooking Oil. Kwa maana niko hapa nimealikwa kama mkurugenzi wa kampuni ya Covenant Edible Oil, lakini pia kama mzawa wa kijiji au kata ya Itunge. Lakini pia wakati nahamia hapa, hili jengo lilikuwepo jengo kubwa la ofisi ya chama ambao walijenga babu zetu bila shaka wakishirikiana na baba zetu. Wakati huo kabla hujajiunga shule msingi Itunge, ilikuwa lazima uje usome vidudu hapa, Mwalimu Kiamba akiwa akifundisha hapa. Kwa niko Itunge ni nyumbani, lakini kwa kuwa niko Itunge, lengo ni moja, kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kabisa duniani, Afrika, Afrika Mashariki, Tanzania na wilaya ya Kyela. CCM oye! Najisikia mwenye furaha na mwenye fahari kubwa kuwepo ndani ya chama kikubwa kinachotufanya tutembee kokote kwa kujidai. Ninajisikia furaha ninavyochangia chama changu cha Mapinduzi, na ninatamani vijana wengi wa Itunge waendelee kukichangia pasipo kuweka masharti ya namna yoyote ile, tukichangia chama chetu. Mimi kama mzawa wa Itunge, kwa kushirikiana na uongozi wa kata ya Itunge, nimeshauriana na viongozi wangu hapa kwa muda mfupi kwamba badala ya kwanza ujenzi wa ofisi nyingine pembeni, ni bora tulikate lijengo katikati, tuliboreshe, tulimalize, tupige upande mmoja, tuingie. Uchaguzi unavyoanza, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, mambo yote tuyachakate ndani ya ofisi zetu. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itunge, tukishikamana, na uhakika hili jengo tunalimaliza kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili jambo si la Babiloni, hili jambo ni la kila mwana CCM ndani ya kata ya Itunge. Natamani kila mwana CCM aguswe, ajione ni mwanafamilia, ajione hili jambo ni jambo la kwake. Hata ukiwa shilingi 5,000 au 2,000, changia chama. Tuchangie chama kwa muda. Hata anayejitoa tu kuja hapa kusaidia mafundi, huwa amechangia chama. Hata yeyote anayekuja kusogeza tofali, huyo amechangia chama. Nisiwe mwingi wa maneno. Kwa leo tumeleta nondo 5. Fundi, nataka niliweke hili jambo wazi, maana ngoma nataka tuianze kesho hii. Hii ngoma fundi, naomba tuianze kesho. Bahati nzuri wewe ni kiongozi, unakula matunda ya chama, au vipi? Si fursa zinakudondokea kwa sababu ya chama? Michongo mingine unaipata kwa sababu ya chama. Koti natamani wewe uwe kipaumbele kesho. Kesho tulianzishe hapa. Mimi leo nimeleta mifuko 25 ya simenti yenye thamani ya shilingi 500,000. Nimeleta nondo hizi hapa zenye thamani 125,000. Nimekwisha kulipia tofali 2,000 zenye thamani za shilingi 285,000. Kutokana na mazingira ya mvua kunyesha, Bwana Ibu ameshindwa kuingia kusomba hizo tofali. Tumekubaliana jua likiwaka leo aanze kuzileta tofali hapa. Kwa habari ya simenti, nimeshamwambia tayari dereva atuletee leo mchanga mwingine hapo ongezeke, tupate trip mbili. Tusiwe na maneno mengi sana. Nachotamani ofisi ijengwe, CCM tutembee kifua mbele. Kwa mshikamano huu tushikamane, tuhamasishane. Kila tawi tuhakikisha watu wetu wanajiandikisha Kwenye daftari la wapiga kura, ili wale watu wale wa upande wa pili tuwachakaze. Na mimi kwa sababu nawajua kilivyo, nawajua kindakindaki, nitakuwa mstari wa mbele kuwashughulikia. Nitakuwa mstari wa mbele kuwashughulikia. Ninawafahamu, hawanipi usingizi, mbinu zao zote nazijua. Kwa yaani simuoni hata kuweza kutusumbua, simuoni hata mmoja, simuoni hata mmoja, simuoni hata mmoja, simuoni. Kwa tushikamane, tushikamane, tuhakikishe tunashinda ndani ya kata yetu hii. Hakuna chama cha upinzani kitakachochukua hata kitongoji kimoja. Tusitegemee namna yoyote ile, tujiamini kama kata, tujipange kama, tuwashughulikie kama, ili wajue kwamba tuna nguvu, tunazo uwezo, tunao, na kila mbinu za kuwashughulikia tunazo. Kwa kusema hivi, naomba mwenyekiti wa kata, viongozi wangu wa kata, kesho tuanze kazi. Shilingi 200,000 advance ya mafundi iko pembeni, nimeshaiweka. Kesho wakiingia kazini, hata leo nitaacha shilingi 200,000. Mniambie ni nani anayeshughulikia na kukusanya hiyo michango ya ujenzi. Hatutaki hela ya ujenzi iliwe. Naomba wanachama wote, atakayekula hela ya ujenzi, atakayekula hela ya ujenzi tunampata nyumbani kwake mzima mzima. Tutauza vitu vyake, tuvilete vijenge hapa ofisi ya chama. Sijui tunaelewana? Mimi natoa hii 200,000 hapa kama advance ya fundi.
CCM oye! Baada ya miaka naenda 7 sasa, mitano ile nilitafuta wafadhili, lakini mwaka huu muujiza ukatendeka. Baba alionekana sema, baba baba, nipo nitakusaidia. Tumpigie makofi. Nikajiona mtu mwenye bahati sana Itunge. Waliahidi wakaahidi, lakini kuna watekelezaji wa kweli. Tumpigie makofi kabisa. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, hili ndio eneo letu. Karibuni ni ekari moja kama na nusu, ni kubwa sana. Tunaanza kujenga ofisi. Tuna mpango wa kuanzisha soko ili tuwe na uchumi, kwa sababu uchumi na siasa, politics and economy, yani tuwe na uchumi na siasa, huku tuwe na fedha na huku tunafanya siasa. Kwa kuwa tuna eneo kubwa, tunataka tuweke soko mahali pale, na huku tunajenga ofisi ya chama. CCM oye! Mimi sina mengi ya kuzungumza, nikukaribishe sana kijana wetu. Mungu akutie nguvu sana. Nitaongea mengi, inawezekana nikaharibu, lakini Mungu aliye pamoja na wewe aendelee kukutunza na kukulinda. CCM oye! Mpigieni makofi. Tunaanza sasa kujenga chama. Tunakaribisha wadau wote kujenga Chama cha Mapinduzi. Tunakaribisha wadau wote waje kutuunga mkono. CCM oye! Tunaunga mkono jamani. Tumuunge mkono kijana. Tumpigie makofi sana mengi. Tumpigie makofi mengi sana. Narudia tena, mimi ni mwenye bahati Itunge. Na nilipokuwa naingia kuomba kura niliwaambia najenga ofisi ya chama. Na wengine wakasema sema jijidai sana, najidai leo, nalinga takulinga kwa sababu ofisi inajengwa. CCM oye! Nasema ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi nasema kweli. Niliahidi kwamba tutajenga ofisi ya chama, lakini muujiza umetokea. Tunajenga ofisi ya chama.